Tunaanza tukiwaona jamaa wawili wakiwa wanakimbia, ni kama wanawahi sehemu fulani. Huyu mama anawasimamisha, anawaambia jamani, naombeni msaada. Wanamuuliza kuna shida gani? Anawaambia gari yangu imeharibika. Huyu jamaa anaonekana moyo wa kumsaidia, lakini huyu mwenzake kama haelewi, unaona anamshika, anamwambia unafanya nini? Wani uone wanahitaji msaada. Akamwambia sasa kwa hiyo tunatabiri tuweze kuwasaidia watu. Haoni kama tunawahi kwenye interview? Fikiria kwanza wewe kabla ya kufikia watu wengine, jifikirie wewe. Huyu jamaa anaonekana hana roho nzuri, anamwacha mwenzie hapa. Huyu jamaa anamwambia hatuwezi kusaidia, tunachelewa huko kufanya interview. Jamaa anaondoka. Huyu mama anakata tamaa. Ana jamaa, jamaa nisaidieni. Jamaa anamfuata mwenzie. Anamuuliza sasa mbona unaondoka? Tumsaidie yule mama. Ona ameharibikiwa na gari. Jamaa anasema kwa hiyo tunaanza kuenda tunasaidia watu na hapa njiani kabisa. Na unajua tunawahi huko kwenda kufanya interview. Jamaa haelewi kabisa, anajaribu kumueleza. Na hata ukizingatia ni kama jamaa anachokiongea kina maana. Kwa sababu anamueleza mimi nianze kuchafuka hapa na sijafika huko. Nitajieleza vipi huko na kwenda kufanya interview? Jamaa anamwambia mimi naona ni kitu cha muhimu kumsaidia huyu mama. Kama hutaki tumsaidie basi ondoka, mimi acha nibaki nimsaidie. Jamaa anamwambia mimi naenda zangu. Nikipata kazi usilalamike. Huyu jamaa anarudi anamwambia basi ingia ndani ya gari niweze kukusaidia. Huyu mama basi anaingia ndani ya gari na huyu jamaa anaanza kuangalia kitu gani kimeharibika. Jamaa anamwambia hebu washa gari hapo. Ule mama anawasha gari. Anamwambia haiwaki bona bado. Jamaa anaangalia anakagua kagua, anamwambia jaribu tena tuone. Anafurahi jamani imewaka. Anamwambia haya asante sana nashukuru. Anatoka kwa furaha anamwambia asante sana nashukuru. Dunia hii inahitaji watu wenye moyo kama huo. Basi jamaa anamuomba basi na mimi nipeleke huko nilikuwa nakwenda. Unidrop huko alafu nifanye interview nisichelewe. Jamaa anaenda kutaka kwenda kupanda gari. Huyu mama anapokea simu. Anasema nini? Unasema? Amepatwa na nini? Jamaa anaanza kupata wasiwasi. Anamwambia nakuja sasa hivi. Anamwambia huyu jamaa unisamee, sitaweza kukupeleka kunakokwenda. Nimepata dharura, mtoto wangu amepata tatizo. Jamaa anamwambia sawa. Huyu jamaa anabaki hapa na unyonge. Anajiuliza, kwa nini nimebaki hapa? Kwa nini nimemsaidia? Afadhali nimeenda na rafiki yangu, ningemsikiliza rafiki yangu afadhali. Basi anaamua kuondoka baada ya kuona kwamba hata lift hajapewa. Upande wa pili tunamuona jamaa ameshafika ofisini, anamgoja HR, anaingia hapa jamaa anatabasamu. Anamwambia karibu, anamuuliza umekuja kwa ajili ya interview? Anamwambia ndio, na anamkabidhi vyeti vyake. Huyu mama anaanza kupitia vyeti vyake na kuviangalia. Anaanza kumuuliza wewe ni nani? Unajua vile mtu anakuambia unajitambulisha, jamaa anajitambulisha. Anasema jinsi anavyojimwagia sifa, jinsi ambavyo amesoma na amesoma nje, jamaa yuko smart sana. Anasema sawa, kwa nini unaona ni bora sisi kukuajiri wewe hapa, ni tutakuwa tumechukua maamuzi sahihi? Jamaa anaanza kujieleza, anasema mimi nimesoma huko nje na nilikuwa na akili huko shule, nimefanya vizuri na na imani nitaweza kuleta impact nzuri katika kampani yenu, naweza kufanya vitu vingi na nyie kabisa mkaona kuwa hatujakosea kumwajiri huyu. Huyu mama anampa mkono ishara ya kwamba amepata kazi. Ghafla rafiki yake naye anatimba. Jamani kuna nini? Samahani sana nimechelewa. Nimekuja kufanya interview na hivi ni vyeti vangu. Huyu mama anamwambia unakuja saa hizi na ulikuwa unasema unakuja kufanya interview? Wewe mtu aina gani usiyejua kuzingatia masaa? Hatuwezi kuajiri watu kama wewe katika kampani yetu. Na huyu jamaa sasa rafiki yake unaona alivyo mbaya, anaanza kutabasamu kuona anavochanwa. Huyu mwanamama anamwambia hatuwezi kukupa kazi hapa. Jamaa anamwambia nilikwambia wewe ukajifanya msamaria mwema unamsaidia kila mtu. Ole wako sasa ndio uona kazi mimi hapa nishapata tayari. Akamwambia asante kwa maneno yako, kama rafiki yangu ungetakiwa kuongea hivyo. Akamwambia hongera pia na kupongeza kwa kazi yako. Huyu mama anamuita anamwambia njoo kwanza, lakini kuna kazi pia ambayo tunaweza kukupa. Akamwambia yo nitafurahi sana, chukua vyeti vyangu hivi hapa. Akamwambia hapana, kazi hiyo haihitaji vyeti. Tunataka mtu akusaidia kufanya usafi humu ndani. Huyu jamaa kama vile hajapenda hii habari. Anasema nianze kufagia humu ndani na kusafisha jamani, wakati mimi nimesoma na nina degree kabisa. Akamwambia kama hutaki hatuna haja nyingine ya kukuajiri wewe hapa. Hatukuhitaji, kama hutaki hiyo kazi basi wewe nenda. Jamaa akasema basi haina shida, nipeni hiyo kazi nitaipokea. Akamwambia basi toka uende chumba kinachofuata, watakueleza kila kitu. Utaona uniform zako na uanze kufanya kazi. Jamaa ndio hivyo anatoka. Huyu bibi anamwambia hongera sana kwa kazi, acha nikupeleke kwenye ofisi yako na muda sio mrefu boss wetu atakuwepo hapa, atakuelekeza kila kitu unachohitaji kufanya.
Jamaa anafurahi nini, jamaa vizuri, anajisikia vizuri. Unajua watu bwana, katika maisha kuna vitu unakuwa umevililia, umevitamani kuvipata, umeajiliwa. Yani kuna kafuraha unakasikia, afu jamaa anavyoonekana yani ni mtu fulani hivi ana confidence hatari, anajieleza, amesoma nje, alikuwa na akili, yani kama anatendea haki. Ndio hivyo anapelekwa kwenye ofisi yake mpya, wanamwambia hii ndio ofisi yako, utakuwa unafanyia kazi hapa, na kama nilivyokuambia bosi muda si mrefu atakuwepo hapa. Wakiwa bado wanaongea, bosi wao anaingia, anasalimia, anasalimiana, anaanza kumtambulisha, anamwambia huyu ndo mfanyakazi mpya tuliyempata, anamwambia na huyu ndo bosi wetu, anamwambia bosi wetu? Ya ndio, huyu ndo bosi wetu. Huyu mama anakuwa anashangaa, anasema huyu jamaa nimemuona wapi? Akamwambia hivi wewe nimekuona wapi? Akajifanya kama amemsahau. Huyu jamaa akasema hapana, hatujawahi kukutana, labda umenifananisha na mtu mwingine. Akamwambia kweli, ila mimi sina kawaida ya kusahau watu. Akasema anyway ni sawa, wamesha kuonyesha kila kitu, hii itakuwa ndo ofisi yako, baadaye nitakuletea documents uanze ukazifanyie kazi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi tunataka kufanya, ndio maana tulikuwa tunamtafuta mtu haraka iwezekanavyo. Akasema sawa, nitatekeleza hilo, nitamletea hata hizo document aanze kufanya kazi moja kwa moja. Nimeona vyeti vyake, anaonekana atafanya kazi nzuri. Akasema asante sana, nashukuru. Akamwambia basi sawa, na hii ndio ofisi yako, utakuwa unafanyia kazi hapa. Basi nikuombe ujitahidi kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana, kwa sababu tunahitaji mtu wa kufanya kazi vizuri. Jamaa akamwambia usiwe na wasiwasi. Wewe anaondoka, anamwambia ngoja nikuletee hivyo vifaa uanze kufanya kazi. Jamaa anaanza kufanya kazi, rafiki yake ndo anaingia, anakuja kufanya usafi, anamsalimia, anamwambia wewe vipi, fresh, kazi na kwendaje? Anamwambia poa, mimi nimetulia, si unaona nafanya fanya kazi. Ila jamaa anavyoangalia hivi anaona kuna kitu hakiko sawa, anajaribu kutaka kumpa ushauri. Oya, mbona hapo kama kuna kitu hakiko sawa? Jamaa anamwambia wewe unamaanisha nini? Jamaa anaanza, si unajua huyu jamaa ni mtu kama yupo vizuri, anaanza kumwambia haya mambo wewe huyaelewi, acha mimi nifanye kazi, mbona unaanza kunisumbua? Ona anavyojieleza kwa jaziba. Jamaa anamwambia wewe hujui chochote kinachoendelea, acha mimi nifanye kazi maana. Acha kunisumbua sumbua, mimi nafanya kazi kwa sababu hizi kazi za hapa zinahitaji mtu atumie akili, na wewe akili hauna, ndio maana hukupata kazi. Hebu ondoka. Anamtukana jamaa, anaonekana amekasirika, anaondoka zake. Huyu jamaa bwana kwa kujitapa hatari. Tunaona watu wengine wapo ofisi live na nipo ofisi ya pembeni, afu yule mama anakuja na kuamaki kuona ripoti hazijafanya vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Anasema hii ni nini? Nani ametengeneza hizi ripoti jamani? Mambo gani haya? Anamuita yule HR. Oya, angalia huu, mbona amefanya kazi kama hii? Jamani, hiki sio kitu ambacho nilikuwa nimekitegemea kutoka na ulivyosema anafanya kazi vizuri. Akasema na mimi sijui, labda twende tukamuulize tuone kwa nini ameamua kufanya hivyo. Labda kuna mbinu mpya ambayo anataka kuzitumia, kwa sababu amesema kabisa anaiweza kuihandle vizuri kazi hii. Akasema mimi sioni kama alichokisema kinaendana. Wote kwa pamoja waelekea ofisini kwa jamaa. Ndio anamkuta jamaa, anamuuliza, kazi gani hii umefanya? Mimi sioni kitu ambacho chochote umekifanya. Hujafanya kazi ambavyo vile tungetegemea. Kusema kweli, angalia kuna bidhaa ambazo umenunua ambazo hatuzihitaji tena. Akamwambia hapana, usiwe na wasiwasi, hicho nachokifanya nakijua kabisa. Na hiyo ni strategy mpya nataka kuanza kuitumia kwenye hii kampuni. Na ukiniamini kila kitu kitakuwa sawa mbona? Mimi niamini kabisa, ninajua nachokifanya. Akamwambia ndiyo, lakini mimi kazi sijaridhika nayo kusema kweli. Nataka ibadilishwe na uweze kuirudia uifanye vizuri, ambapo vile ambavyo hata mteja wetu tukimpa hizi ripoti ataanza kufurahi na kuona kama tunafanya kazi nzuri. Jamaa akasema sawa, nitafanya hilo usijali. Akamwambia sawa, akawa ameondoka. Jamaa yuko pale, kama jamaa anaanza kupata wasiwasi sasa. Ila anajikubali mshikaji. Anaingia, anamkuta huyu jamaa hapa, anamsalimia, hello, ni wewe? Mbona kama nakukumbuka wewe asubuhi wewe ukinisaidia? Akasema yeye ni mimi. Wakasalimiana, watu wakajitambulisha. Akamwambia samahani sana sikuweza kukusaidia, mtoto wangu alipata tatizo ikabidi nimwahi. Jamaa akamwambia usijali, naelewa na hayo mambo yanatokea, ni kawaida. Akamwambia kwa hiyo ndo unafanya kazi hapa? Akamwambia yeye ndio, hii ndo kazi nimepata, ingawa sikuwa nahitaji kazi hii. Akasema nilikuja asubuhi nimechelewa, akaniambia siwezi kupata kazi nyingine, kazi ishachukuliwa, basi ndo niko hapa. Akamwambia oh jamani samahani, kwa hiyo mimi ndo chanzo? Akamwambia hapana, usijali, inatokea, kila kitu kinatokea kwa sababu. Akamwambia kuna chochote naweza kufanya kwa ajili ya kusaidia ama unaonaje? Akamwambia hapana, usijali, niko vizuri. Hata hivyo acha niendelee mimi na kazi, nashukuru sana. Wakaagana, akaondoka, jamaa akaendelea kufanya kazi. Huyu jamaa anaonekana na roho nzuri kusema kweli, hata vile ambavyo anavyoongea ukimwangalia anaonekana ni mtu mzuri sana. Yaani tunahitaji watu wa namna hii, hata katika kujieleza kwake kuna hata sura yake inaonyesha upole fulani. Anaendelea kufanya usafi kama kawa. Anaingia kwenye ile ofisi ya yule rafiki yake kuendelea kufanya usafi, lakini jamaa hayupo.
Anafutafuta meza hapo, anaangalia zile karatasi, anaona kuna kitu hakiko sawa. Basi akaamua amsaidie rafiki yake, yani ana moyo mzuri. Akawa anamsaidia ili kampuni isiingie hasara. Sasa anamsaidia, kumbe yule mama naye anamuona. Akamwambia unafanya nini hapo? Nani amekupa kazi hiyo? Wewe kazi yako ni kufanya usafi. Hizi document unazifanyia nini? Akamwambia bwana, mimi nilikuwa nataka kufanya mabadiliko kutokana na kwamba rafiki yangu kuna kazi ambayo hajaifanya vizuri. Nilipoona nikamwambia, hakunielewa. Akasema wow, mbona umefanya vizuri aisee? Sikutegemea, unajua. Kabisa alivyokuwa amefanya hii ripoti mimi sijaipenda. Mimi mwenyewe nikalalamika, nikajitahidi kanishinda. Nikamwambia baada arudie, lakini naona hajafanya chochote. Nafurahi sana kuona unaweza kufanya kazi namna hii. He, jamani, kwani ilikuwaje wampe kazi yeye na wasikupe kazi wewe? Aisee, nimekubali. Akasema mimi mwenyewe kuna hata muda nilikuja hapa nikajaribu kumshauri, akaniambia mimi sielewi chochote. Na mimi nikaona kampuni haiwezi kuingia hasara, ndio maana nilikuwa nimeamua kusaidia. Akamwambia nashukuru sana, na kusema ukweli, acha tukupe nafasi. Hii position inakufaa wewe, haimfai mtu mwingine. Yule jamaa naye anaingia. Anasema kuna nini hapa kinachoendelea? Ofisi yangu mnafanya nini jamani hapa? Akamwambia kwenye ofisi yako hii ndio hivyo, sio ofisi yako tena, ni ofisi ya huyu rafiki yako, kwa sababu inaonekana yeye ndo anafanya kazi vizuri. Angalia alivyofanya kazi vizuri hivi, hata sijaamini. Hizi namba ulizokuwa umezipanga, umefanya, umesema unaleta trust strategy mpya, hujafanya chochote. Lakini huyu rafiki yako amefanya kazi nzuri sana ambayo siwezi kuamini. Kwa hiyo sasa wewe itabidi ufukuzwe kazi, maana huyu rafiki yake itabidi achukue kazi. Jamaa anamaki na kucheka na kufurahi. Jamani, maisha yanaweza kubadilika muda mdogo. Jamaa anasema haiwezekani, mimi ndo nimepewa nafasi, huyo hajapewa nafasi. Kosa kidogo nifanye ndo unifukuze. Anajaribu kujitetea. Si unajua, anamwambia siwezi kufanya na mtu ambaye huwezi kufanya kazi kama wewe. Yaani siwezi kufanya kazi kwa kiwango cha chini namna hii. Siwezi kuajiri mtu kama wewe. Nahitajika kumwajiri mtu ambaye anajua anachokifanya, anajua anachokitenda, na mtu kama huyu rafiki yako. Wewe bwana siwezi kukuajiri. Lakini bila kukudanganya kwamba ukikubali kufanya kama kazi aliyokuwa anaifanya ya usafi itakuwa vizuri. Yule mama anamchamba kabisa na kuanza kumkumbusha kwamba alimpita huyu kipindi ana matatizo na wanaomba msaada. Unajua alikuwa amejifanya kama amesahau, lakini kumbe bado anakumbuka. Anajaribu kumueleza jinsi gani asubuhi yule jamaa amempita kama hajamuona. Kitendo kile kinaonyesha fika kabisa huna roho nzuri na wewe sio mtu mzuri. Hivyo mimi nisingeweza hata kukuajiri, hata mimi nisingependa kufanya kazi na mtu kama wewe. Lakini kwa sababu una rafiki namna hii, nitakupa kazi ya kufanya usafi kama ilivyokuwa anafanya huyu mwenzako. Jamaa akasema haiwezekani, mimi bwana nimesoma, nimefaulu kwa marks nzuri, siwezi kukuchukua kazi kama hii. Wewe mama anamwambia basi kama huwezi basi itabidi uondoke kwa sababu nafasi yako huu tayari ameshaichukua. Huna kazi tena. Akasema unanionea tu bure na hicho kitu unachokifanya sio kizuri. Mimi sioni kama unanitendea haki. Jamaa anajaribu kujieleza. Anasema mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo. Mbona nichukulia hivyo? Yule mama anamwambia basi kama huwezi unaweza ukaondoka, sina kitu kingine cha kukusaidia. Jamaa siku yake imekuwa mbaya kweli. Basi anasema sawa bwana, basi nipe kazi hiyo hiyo, basi kwani nitafanyaje? Akasema sawa, nenda chumba jirani hapo, watakupa uniform na kila kitu. Jamaa anasema sawa, lakini hujanitendea haki. Anaondoka kwa hasira. Anamwambia ndugu yangu, hongera sana kwa kazi, ubadilishe hizo uniform zako uanze kufanya kazi. Na nashukuru sana kupata mtu kama wewe. Akamwambia usiwe na shida, nami nitafanya kazi kadri nitakavyoweza na imani utafurahi. Anamalizia kwa kusema kwamba bila shaka tumejifunza chochote kitu kutokana na story hii wametuletea. Hata mimi na imani nimejifunza, nawe pia na imani umejifunza. Ukweli ni kwamba katika maisha tunahitaji kusaidia na tunahitaji kuwa humble. Ni kitu kizuri kuwa humble, siku zote kuwa humble. Ndio kitu ambacho naweza kusema. Basi kama wewe ndo mara ya kwanza unatufuatilia hapa kwenye channel yetu ya Nielidau Swahili, tukuombe uwe ndugu yetu katika kusubscribe, tuwe wote kwa pamoja ili tuendelee kufurahia kazi nzuri zitakapozidi kuja kupitia hapa kwenye channel yetu ya Nielidau Swahili. Asante sana.